Siku hizi wanasema eti sisi zamani tulikuwa tunaonga mwanamke, tunamuonga cheni za dhahabu, pete za dhahabu. Sikia nikwambie brother, nyie mnaonga pete, eh? Siku hizi watu wanatoa magari, yaani mtu anaonga gari, anaonga nyumba na andafia, mpigi simu demu na mshobokei. Sisi kwa tunampigia mtoto, unamfuata kwao pale, unamsubiria, unamfuata kwao, eh? Ukitoka naye pale unamchukua. Tena nyie mlikuwa mnaiba, nasikia siku 3 mnamfungia magetoni, nyinyi mnaiba. Unamwiba mtoto unaenda kumficha siku 3, na wakimpata ndugu zake wanakuozesha. Siku hizi mabraza zetu wanachokifanya, si mmoja unakuja, ukishakuja ndio umekuja, yani unaenda kujiozesha bila kufuatwa. Siku hizi wanahamia tu. Siku hizi wanahamia, yani kuonga nyumba siku hizi ni kawaida. Nyie mnasema mlikuwa mnaonga nyie. Yeye mnaonga chini na mtoto unamfuatilia. Yaani kijiji kizima kinajua kwako. Siku hizi mtu anaonga gari, anaonga nyumba na anajua kabisa hapa nagongewa, tuko watatu, kila mtu yupo kwenye sekta yake. Mkoa mnapata wake za watu mnawadanganya kwamba eti nataka nikakupangie. Siku hizi tunapewa nyumba sisi nyinyi, hebu acheni bana. Nyie maisha, nyie vipi nyinyi? Unasema kujengewa?